Na hali gani? Sina shaka hujambo. Kama ilivyo kawaida, tunakutana tena katika dakika 90 na kubwa ni uweze kupata tu kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Kaa nasi kuanzia hivi sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki cha dakika 90. Ulamaid Salum niko hapa, lakini pia Charles Abel tuko naye na Lilian Mukulu katika kupitisha katika yale yote ambayo tunayo kwa siku hii ya leo. Lilian, mambo yameenda vizuri, tulikuwa tulivyoonana dakika 90 iliyopita.
Abe, salama kabisa. Mm, ndio.
Mbona ulikuwa umepoza poza hivi?
Amna, niko sawa kabisa.
Uko sawa?
Ndio.
Au baridi kali?
Mvua kidogo. Mm.
Mvua imekuchapa.
Ehe.
Umri.
Hapo nimeelewa. Umri eh?
Yaani huyu umri wake sasa hivi anatakiwa tu avae sweta hata kama hakuna mvua.
Chazi mkorofi.
Kakaangu nishamzoea. Nishamzoea.
Lakini unajua kuna umri unasema ukifika hata sehemu ya joto unapiga unavaa sweta.
Wamama 96, wamama wa miaka 90 watakiwa. Wamama wa miaka 90 ndio hiyo wanashauriwa kuvaa masweta wakiwa
Tunataka tuvae sweta.
Okay.
hapo nyumbani, moto uwe karibu wapate
Kuota moto na nini
umri nao ushapiga hatua.
Mamilenium.
ili maisha yasogee. Lilia.
Acha nikae kimya.
Sawa, tunakwenda kuangalia dakika 90. Tunaanza na taarifa yetu kuhusiana na michuano ya CRDB Federation Cup. Tutakuwekea hapo ratiba ya michezo ambayo inakwenda kuchezwa. Kumbuka timu tatu zimekushatinga hatua ya robo finali. Kuna timu tano zinahitajika kuungana na timu tatu ambazo zitakwenda kucheza hatua ya robo finali. Wiki hii kuna michezo ambayo inakwenda kupigwa na usiondoke, kaa hapo hapo, tutakuwekea hapo ratiba ya mechi hizo ambazo zitakwenda kupigwa na utaona jinsi gani ambavyo timu zimejizatiti kuhakikisha kwamba zinafanya vizuri na kusonga mbele katika hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Ikishafika hatua ya robo finali unatengeneza ile historia kwa timu ambazo hazikuweza ama hazikuwahi kufika hatua ya robo finali. Stand United, chama la wana wa Shinyanga, watakipiga na Jerafu Academy. Simba Sports Club dhidi ya Big Man ambao wako pale Lindi wakitumia uwanja wa Ilulu. Tabora United dhidi ya Kagera Sugar, wana Super Nkurukumbi, lakini Mashujaa wao wataumana na Pamba Jiji, na Yanga Sports Club dhidi ya Songea United. Tarehe 25 tuangalie tarehe 27, 28, 29. Siku ya tarehe 29 kuna michezo miwili. Lile ni kwa kudokezea kidogo
Mm.
ratiba hiyo 16 bora.
Ni hatua ambayo tunaenda kutafuta timu 8 ambazo zitaenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo lazima kila mmoja atakuwa katika kiwango bora na kila mmoja atahitaji kuvuka hapo, kwa sababu hii ni moja ya njia ya shortcut ya kuelekea katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo yoyote ambaye anaweza akaondoka na kombe hili inawezekana akaandika historia. Ni muda mrefu sana tumekosa kuona washindi, yani tofauti na Simba na Young Africans. Kwa hiyo I believe this time around inawezekana ikawa pia njia nyingine ya timu nyingine kuweza kuibuka na ushindi huu. Pia kitu ambacho nakifurahia ni namna gani ambavyo timu zimegawana. Unaona kuna timu za championship na kuna timu ambazo ziko ligi kuu, kwa ni mwendo wa kujua nani anaenda na nani anabaki.
Okay, mwendo kujua nani anakwenda na nani anabaki. Na katika michezo ile Charles Abel, hii ratiba ambayo tumeiweka hapa tumekuwa tukiizungumzia kadri muda unavyozidi kwenda na wakati unakaribia sasa. Hapana shaka yoyote, timu zote ambazo pia zinashiriki championship na zile za NBC zikiwa zinapewa kipaumbele sana, lakini ikumbukwe ni michuano ambayo wakati mwingine hata timu kutoka madaraja ya chini huwa zinafanya vizuri.
Kwa nyakati fulani kwa hapa Tanzania timu za madaraja ya chini kwa maana ligi daraja la kwanza pamoja na daraja la pili ambapo kwa sasa inaitwa First League zimekuwa zikijaribu kuchomoza na kujaribu kupenya kuingia katika hatua za juu, lakini mwisho wa siku tunachokisema ni kwamba kinachotokea ni kwamba bado timu za ligi kuu zinaendelea kudominate. Ukiangalia kama hapo katika hatua ya 16 bora ni timu kama 4 tu ambazo za kutokea madaraja ya chini kuondoa Premier League. Kwa hiyo bado hii hatua 16 bora idadi ya timu ambazo zimeingia kama timu 16 zinaingia katika hatua hiyo, na Zinabakia unakuta timu za kuanzia Championship pamoja na First League ziko mbili au ziko kuna hizo timu nyingine labda mabingwa wa mikoa, bado haitoi picha kwamba kwa hapa nyumbani tayari hapa nyumbani kwamba ligi, yani hizo timu za madaraja ya chini zinatumia vyema hiyo fursa ya kucheza mashindano kama haya. Kwa hiyo bado pamoja na kwamba mara kadhaa timu za madaraja ya chini zimekuwa zikijitokeza na angalau kujaribu kufurukuta na kuingia pengine nusu fainali au robo, bado inabakia kwamba kwa hapa Tanzania mashindano haya yanaendelea kutawaliwa na timu za ligi kuu ya ligi ya NBC Premier League. Kwamba ukiangalia kwa mfano katika hatua ya 16 bora kuna Mashujaa, kuna Yanga, kuna Simba, kuna Tabora United,
Tabora, Kagera Sugar,
Kagera Sugar, Mashujaa,
kuna Kagera Sugar, kuna Singida Black Star, unazungumzia kuna Pamba Jiji.
Pamba
Kwa hiyo ni Songea United, Big Money, Stand United na Giraffe Academy, timu nne tu
Timu nne.
na Mbeya City.
na Mbeya City, timu tano ambazo zenyewe zimeweza kuchomoka na kuingia na kusogea hatua za juu. Kwa hiyo bado inaendelea kutamba kwamba Premier League ndio inaendelea kutamba, timu za Premier League zinaendelea kutamba katika mashindano haya.
Na katika zile tumesema katika timu ambazo zimeingia kwenye 16 bora kutafuta hatua ya 8 bora, timu ambayo inatoka Championship ambayo iko hatua ya robo finali ni Mbeya City.
Mbeya City.
Kwa hiyo ukiangalia hapo Giraffe Academy, Big Man pamoja na Songea United zenyewe zikiwa zinacheza Championship.
Ndio.
Bado zinatafuta kuweka historia. Naam, ni ratiba hiyo nzima ya michezo hiyo ya kombe la shirikisho la CRDB. Tukitoka hapo tunaenda kuenda kuangalia taarifa nyingine kuhusiana na ligi kuu ya pale nchini Kenya, Mashemeji Derby. Ni mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia, miongoni mwa michezo ambayo katika miji ya pale Kenya, lakini pia hata ukanda huu Afrika Mashariki inafuatilia sana mchezo huu. Ni mechi ambayo hakika itakwenda kutoa sura nani anakuwa mbabe dhidi ya mwenzake kwa msimu wa 2024-25. Kumbuka ni mechi ambayo ilikuwa ichezwe hapo kabla, lakini ikaahirishwa na sasa inakwenda kuchezwa hivi karibuni. Na kumbuka pia Aprili 6 watacheza tena hawa Mashemeji Derby. Ni mechi mbili ambazo zinafutana ndani ya kipindi kifupi. Inaweza pia ni historia kwa Kenya.
Ya, ni historia, ni mechi ambayo imepiga sana danadana kulingana na matengenezo ya viwanja ambayo yanaendelea nchini Kenya, kila sehemu akiuliza hii mechi ichezwe wapi, hii mechi ichezwe wapi, ila hivi sasa kiwanja kimepatikana. Ni namna gani ambavyo hizi timu mbili zinaenda kupapatuana kiwanjani ndio kitu ambacho kinasubiriwa. Sasa ukiangalia kwa hivi karibuni Gor Mahia amekuwa bora kuliko AFC Leopards hata katika matokeo. Ukimzungumzia Gor Mahia unamzungumzia bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Kenya. Yes, this time around unaona Kenya Police ni kama vile wameinuka, ila compared na hii mechi I believe itakuwa ni mechi nzuri. Kwa nini? Ukiwatazama AFC Leopards pia ni kama vile wameanza kunyanyuka kutoka usingizini. Ukitazama mechi zao tatu tano za mwisho za hivi karibuni ni kama vile wananyanyuka kutoka usingizini, na wanakutana na Gor Mahia ambaye naye pia anapambana kurudi katika nafasi ya juu, yani kwa sababu ukiangalia hivi sasa bado katika nafasi ya pili. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana kwenye kuitazama na ni mechi ambayo imepiga danadana muda mrefu sana sasa, ikiwa ni swala la kiwanja, ichezeke wapi, ichezeke wapi, wafanyaje, wafanyaje, na mwishoni hivi sasa tunaenda kushuhudia mechi hii.
AFC Leopards yenyewe ipo katika nafasi ya 5 ikiwa na alama 36, huku Gor Mahia ikiwa nafasi ya 3 alama 42. Na kumbuka mechi hii itaonyeshwa mubashara kuanzia saa 10 za jioni na kuruka moja kwa moja kupitia chaneli ya Azam Sports. Ni miongoni mwa mechi ambayo itafanya nasema wale mashabiki wa timu hizi mbili ambazo kipindi ama miaka ya nyuma ilikuwa ikikaribia mechi yao hii, unaona jinsi ambavyo miji ya Kenya, Kisumu kule, lakini Mombasa pale kwenyewe Nairobi, kuna waka moto, na mechi itapigwa katika uwanja ule wa Nyayo pale jijini Nairobi.
Unajua juzi kuna tukio moja limetokea wakati timu ya taifa ya Kenya inacheza na Gambia, inacheza na Gabon katika uwanja huo wa Nyayo.
Na Gabon.
Kulitokea vurugu ambazo mbunge mmoja kule Kenya alikuwa amekaa jukwaani na mashabiki, yani na mashabiki ambao walijitokeza kutazama ule mpira. Kwa hiyo kukatokea ni kama kupishana maneno, yule mbunge akapigwa na akaondolewa kwa support ya askari. Sasa ukimwangalia yule mbunge jezi alikuwa amevaa jezi ya Leopard, AFC Leopard, ambayo sasa Unajaribu kuona ni kwa namna gani hawa jamaa ushabiki wao pengine umekuwa ni wa kupitiliza, kwa sababu ile ilikuwa ni mechi ya timu ya taifa, lakini mbunge ambaye tunategemea pengine labda yeye ndo awe kinara wa kuonesha uzalendo anavaa jezi ya nini, ya klabu yake. Kwa hiyo inaonekana hao jamaa hii dabi yao ni dabi ambayo kama ilivyo dabi ya Tanzania nayo inachezwa hata kabla ya kuchezwa kwake.
Ya kuchezwa.
Kwa hiyo ni mechi ambayo pengine itakuwa kwa mtazamo wangu mimi itakuwa na mvuto zaidi, na ni unajua wote hawapo katika, bado wapo katika nafasi nzuri ya kuwawezesha kutoa ubingwa. Yaani hakuna timu ambayo inasema kwamba inatoa ubingwa, yani ina possibility kubwa ya kutoa ubingwa msimu huu. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba heshima zaidi. Yaani kwamba kila timu ambayo, yani timu zinakwenda kwanza kusaka heshima. Sasa na mechi ambayo timu zinatafuta heshima sio mechi rahisi mara nyingi.
Haya, nikwambie tu katika mechi hiyo kumbuka Polisi FC yenyewe ndio inaongoza katika msimamo wa ligi kuu pale nchini Kenya ikiwa na alama 44 ikifuatiwa na Tusker ikiwa na alama 44 pia, lakini nafasi ya tatu ikiwa inashikwa na Gor Mahia kwa alama zake 42, chini yake ukiwa unafuata KCB 39 alama zao na AFC Leopards alama 35. Unaona jinsi ambavyo wamekuwa wakipambana, lakini ukiangalia AFC Leopards kama tulivyosema hapo awali, wenyewe ndio kama walikuwa wanajitafuta katika miaka hivi karibuni, hawakuwa katika wakati mzuri sana tofauti na Gor Mahia, lakini kuwa katika nafasi ya tano mpaka hivi sasa, unaona jinsi ambavyo mikakati wameiweka kuhakikisha kwamba AFC Leopards inarudi katika ubora wake ule ambao umekuwa ukijulikana. Lakini pia Nairobi City Stars ni timu ambayo inashika mkia yenyewe katika michezo 24 ikiwa na alama 22 pekee ambazo wamezivuna. Utaona jinsi ambavyo wamekuwa na wakati mgumu kweli kweli. Tusubiri tuone kile ambacho kitatokea katika mechi hiyo ya Mashemeji Derby kati ya FC Leopards dhidi ya Gor Mahia. Lakini tukizungumzia kidogo Mashemeji Derby, pressure ambayo wanaipata kwa timu ambazo zinafanya vizuri hivi sasa. Tumewazungumzia Polisi na Tusker ambao wamefungana kwa alama 44 kwa 44. Gor Mahia alama 42 na FC Leopards alama 35.
Polisi inanolewa na Ndairagije, kocha mkuu Etienne Ndairagije ndio kocha mkuu wa Polisi.
Etienne Ndayiragije.
Hata ukitazama mechi ambazo zimewakutanisha Gor Mahia na timu ambazo ziko juu. Kwa nini namzungumzia sana Gor Mahia? Gor Mahia ni bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Kenya. Mechi ya mwisho ambayo anakutana na Tusker ni mechi ambayo Gor Mahia alikuwa na uwezo wa kushinda ile mechi. Ila ni mechi ambayo iliisha kwa sare bila kufungana. Kuna hali ambayo ipo sasa hivi kwa Gor Mahia ni kwamba hata age ya wachezaji wao, cha kwanza ambacho nimekipenda ni kwamba wameamua kurudi katika drawing board. Tazama age ya wachezaji sasa hivi ya Gor Mahia ni wachezaji ambao wana rank kwenye average ya miaka 26 mpaka 25, 24, manake wamedevelop. Na wachezaji ni wengi ambao wametoka katika hii under 20 yao wamewapandisha kwenda katika timu kubwa. Hii inawezekana ikawa ni faida. Kitu ambacho wako nacho Polisi mpaka hivi sasa tunaona wanaongoza ligi ya Kenya. Hata apart from aina ya kocha ambaye yuko pale, Ndairagije ni mmoja wa kocha ambaye tunamfahamu, kocha ambaye ni kocha mzuri na kocha ambaye aliwahi kufundisha hapa. Aina ya wachezaji ambao wako nao Polisi ni moja ya sababu ambayo tunaiona hapa. Mtazame mtu kama Mohamed ambaye alifunga goli la kideo mechi dhidi ya Gabon.
Ya Gabon.
Kwa unaona kabisa Gambia, kumradhi.
Kuna ile 3-3 eh?
3-3 Gambia. Kwa wameweza kuweka wachezaji ambao kwenye quality ni bora, inawezekana ikaongeza hii chachu ya hii mechi, ya hii competition ambayo tunaiona. Ila kitu ambacho nakiona kwa Gor Mahia kwa msimu huu, mabadiliko pia ya makocha. Unajua kocha ambaye ameanza na Gor Mahia ligi sio kocha ambaye yuko hivi sasa.
Sio huyo ambaye yuko hivi sasa.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba walianza na kocha mwingine akaondoka, akaja kocha ya muda akaiongoza timu kwa muda mchache, na yeye pia ameenda kumtafutia kocha mkuu ambaye ni raia wa kizungu. Kenya wana philosophy au wana ile wanaamini hizi timu mbili haziwezi kunolewa na kocha mweusi. Yaani wenyewe wanaamini kwamba lazima kocha at least awe kocha mzungu, ndio kitu ambacho wanaamini kwamba kupitia kocha mzungu inawezekana ikatengeneza respect katika changing room.
Au kocha mzao kutoka pale pale.
Na hiyo ni moja ya sababu ambayo naiona. Ila ukiwatazama FC Leopard, kwa nini nimesema kuna mabadiliko makubwa? Ukiangalia FC Leopard jinsi walivyoanza ligi na hivi sasa ni vitu viwili tofauti. Kuna mabadiliko makubwa sana. Hata ukitazama mechi zao nne za mwisho, aina matokeo ambayo wanayapata. Tofauti na Gor Mahia. Gor Mahia mwisho wamepata ushindi, wamerudi katika sare. Kwa I believe hii ni mechi ambayo Leopard wenyewe wanafurahia kukutana nao Gor Mahia hivi sasa kulingana na haya mabadiliko ambayo wamekutana nao Gor Mahia. Ila pia ni mechi ambayo Gor Mahia wanafurahi kwa sababu nyota wao amerejea kutoka injury. Mmoja wa wachezaji ambaye ni hatari katika eneo lao la ushambuliaji. Kwa I believe itakuwa ni mechi nzuri kuitazama.
Okay, nyota wao amerudi kwenye safu ya ushambuliaji
Na maana yake kwa maana nyingine, kwa hali ilivyo kwenye msimamo, Gor ili abakize matumaini yake ya kutoa ubingwa, maana yake anatakiwa ashinde mchezo huu.
hii mechi.
Na Leopard anaweza akasogea, yani anaweza akaanza akaamini kwamba inawezekana naye akapata ubingwa ikiwa atapata ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo ni mchezo ambao umebeba matumaini ya pande zote mbili. Na lakini kubwa zaidi inabakia kwa heshima. Lilian ameongea hapo kwamba hizi timu mbili zina kasumba ya makocha wa kigeni, kwamba zinapenda makocha wa kigeni. Unajua hizi ni timu za kikabila.
AFC Leopards na Gor Mahia.
Yaani ni timu za kikabila pase. Kwa hiyo changamoto inayokuja ni wenzetu, bahati mbaya kwao ambayo kwetu sisi haipo, ni kwamba mambo mengi wanafanya kikabila. Na ndio maana unakuta sasa pengine Kenya haina shida ya makocha. Lakini nani anakuja kufundisha ndio changamoto itapokuja. Na ndio maana miaka mingi Gor kwenye benchi lao Zedekia Otieno ndio anakuwa hapo kwenye benchi, aidha msaidizi au kuna wakati anakaimu kama kocha mkuu.
Gor Mahia.
Sio kwa maana kwamba Kenya haina makocha wengi. Ina makocha wengi ambao pengine ni wa daraja la juu. Lakini kwamba mtu anafikiria Mjaluo aje kuongoza timu yetu ngumu. Sijui Mkikuyu aje kuongoza timu yetu ngumu. Kwa hiyo changamoto ya soka la Kenya ndio iko hapo. Wajaluo wengi, mimi na rafiki yangu anaitwa Vincent Yoro. Yaani ukitaka kugombana naye mwambie habari za Leopard. Kwanza anaweza msielewane kabisa. Kwa hiyo
Kwa hiyo Kogalo wamebeba hisia za Wajaluo.
za Wajaluo.
Jaluo.
Hawa wengine wamebeba hisia za Leopard. Na hata kocha ambaye unajua miongoni mwa sababu ambazo Wakenya ziliwafanya kocha Engin Firat, yule kocha Mturuki ambaye alikuwa anainua timu ya taifa, aliingia kwenye mgogoro na Wakenya kwa sababu kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba anawaita watu wa sehemu moja, yani wa kabila fulani, sio wa timu fulani.
Wa sehemu moja, okay.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinanogesha dabi yao.
Kwa hiyo mechi hii nani anapewa nafasi kubwa ya kupata ushindi?
Hii mechi kwenye on paper kulingana na matokeo ya nyuma, Gor Mahia ana ile nafasi kwa sababu ya matokeo ya nyuma.
Anapewa nafasi kubwa
Ila kulingana na performance ya hivi sasa, mimi naamini yote anaweza akaondoka na ushindi.
na ushindi.
Kwa sababu ukiangalia AFC Leopards wamebadilika sana. Yes, kuna ubora ambao tunauona wa Gor Mahia ambao upo. Huwezi kumtoa mtu ambaye bado anashikia hitaji. Inawezekana yuko katika nafasi ya tatu, bado anaweza akachukua hitaji. Kwa sababu ukitazama Police Kenya na yenyewe kama vile kuna mechi wana drop points, mechi ambazo ni crucial games na wenyewe wana drop points. Ila kulingana na ubora, mimi naamini hii mechi naika yote anaweza akashinda kati ya wawili.
Okay. Naam, ni mechi hiyo ya Mashemeji Derby katika ligi kuu ya pale nchini Kenya, AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia. Kogalo wanakutana katika mechi ambayo imebeba hisia za Wakenya wengi kwelikweli katika miji yote ya Kenya. Lakini kumbuka mchezo huu unapigwa katika uwanja ule wa Nyayo pale Nairobi na utarushwa mubashara kupitia Azam TV. Kumbuka ni majira yale ya saa 10 alasiri, hivyo unalipia mapema kisimuzi chako ili uweze kupata burudani ya ligi kuu ya pale nchini Kenya, Mashemeji Derby FC Leopard dhidi ya Gor Mahia. Tukitoka katika mchezo huo tunakwenda kuangalia sasa kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo imeendelea na maandalizi kuikabili timu ya taifa ya Morocco Simba Atlas katika mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 utakaopigwa Machi 26 saa 6:30 usiku kwenye uwanja wa Stade Municipal mjini Oujda. Kuelekea katika mchezo huu wa marudiano, kocha mkuu wa Tanzania Hemed Suleiman Morocco ameeleza maandalizi kuelekea mchezo huo dhidi ya Morocco.
Kuna hali ya baridi kiasi fulani, sio? Kwa hiyo tunahitaji kuiadapt haraka ili tuweze kuona tuna compete vipi na wapinzani wetu. Of course tulifanya maandalizi mazuri wakati tupo nyumbani, tulipata muda wa siku mbili tatu hivi kuhakikisha kwamba tunafanya maandalizi mazuri, kwa sababu tulijua once tunaposafiri kufika huku muda mchache sana wa mazoezi kulingana na safari yenyewe na time. Kwa hiyo tulifanya mazoezi mazuri nyumbani, wachezaji wote walikuwa katika kiwango kizuri, tumeweza kufika hapa vizuri, hatuna majeruhi mpaka sasa. Tumeungana na grupu yetu yote, kwa wale wachezaji ambao walikuwa wako nje wameweza tumekutana nao, na nafikiri tutafanya section yetu leo jioni, tutaangalia nini kinaendelea na Tuko vizuri, tuko vizuri. Baada ya kuwasili baadhi ya wachezaji wetu ambao walitoka nje, moja kwa moja tumekutana nao hapa. Sasa hivi tumetimia na imenipa nguvu kwamba wachezaji wote wako vizuri. Nafikiri tumekamilika sasa.
Naam, ni Hemed Suleiman Morocco, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, akizungumzia maandalizi kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Morocco, mchezo wa kundi E kufuzu michuano ya kombe la dunia. Napenda sana anaposema pale tuko vizuri. Tuko vizuri.
Ya, unajua huu ni mchezo ambao umeshikilia hatima ya Tanzania. Unajua kuna timu mbili ambazo Eritrea walijitoa kwenye kundi, zikabakia timu tano kati ya sita ambazo makundi mengine yapo. Na maana yake kila timu
Kwa hiyo kuna Eritrea wamejitoa.
ilitakiwa icheze mechi sita sita. Kwa bahati mbaya wakati mashindano yanaendelea, Kongo wakafungiwa na FIFA,
Congo Brazzaville.
Congo Brazzaville. Kwa hiyo maana yake hesabu kwanza hesabu zote kwenye kundi hapo zinabadilika. Unatakiwa uanze upya. Yani unatakiwa tena, yani unatakiwa urudi tena kwenye drawing board kuanza kusema kwamba kama nilipanga hesabu hizi kwa Eritrea na Congo, hao watu hawapo.
Na Congo hawapo.
Nafanyaje sasa hizi hesabu na zishift vipi? Zihamie kwa Morocco, kwa Zambia, kwa Niger pamoja na Morocco. Sasa kwa msimamo ulivyo sasa hivi, yani tukichukulia kwa hizi timu nne, kwa sababu sasa hivi kundi letu zimebakia timu nne tu. Kongo hatuwezi kumhesabia kwa sababu bado ana adhabu ya FIFA ambayo hatujui nini kitatokea. Tanzania leo hii tuko nafasi ya ngapi? Ya tatu kwenye kundi, tuko na pointi 6 chini ya Niger.
Juu ya Niger.
Anaanza Morocco ana pointi 12, anakuja Niger ana pointi 6, anakuja Tanzania na 6, Zambia na 3.
Niger
Maana yake ni nini? Kama Morocco anapata ushindi dhidi ya Tanzania katika mchezo huu, kwa hali ilivyo, inakuwa timu ya kwanza Afrika kufuzu kombe la dunia.
kufuzu kombe la dunia kwa sababu anakuwa na alama 15.
Anakuwa na pointi 15, wakati huo anabakiza mchezo mmoja. Umeona? Ambazo hizo pointi Niger na Tanzania na Zambia haziwezi kufikia. Yaani hapo sijamhesabia Kongo, yani sijamhesabia Kongo wala Eritrea. Lakini athari nyingine sasa, hatari nyingine ya hii, kama Tanzania kwenye mchezo huu, kama Tanzania tukipoteza, maanake Morocco wanafuzu, lakini Tanzania tunapoteza automatically nafasi ya kucheza playoff. Kwa sababu mashindano haya ya kufuzu kombe la dunia safari hii makundi 9, kila timu inaongoza kundi inaenda moja kwa moja.
Moja kwa moja, yes.
Lakini kuna kuwa na slot ya 10. Yani nafasi ya, yani Afrika inaweza ikaingiza timu 10 kupitia ile wanasema Confederation Playoff.
Timu 10. Yeah.
Yani timu 4 za juu ambazo best loser kwa Afrika katika mashindano ya kufuzu zinacheza zenyewe kwa zenyewe. Zikishacheza zinampata timu moja ambayo timu moja inakwenda kucheza playoff na timu za mabara mengine ambazo ni Oceania, Asia na Amerika Kusini na Amerika.
Intercontinental
Kwa hiyo kama tunabaki, kama Taifa Stars inapoteza, inabaki na pointi zake 6. Ukiangalia kule kwenye playoff chart kuna timu ambayo iko nafasi ya 5 ina pointi 10. Maanake Tanzania kwa kuwa atabakiza mechi moja hautoweza kufikia zile pointi za,
10.
yani pointi, yani angalau hata akipata ushindi katika mechi zake zilizobakia ambazo ni 2, yani atakuja kuangukia katika nafasi ambayo haimuwezeshi kucheza playoff. Sio, unanielewa? Yani haimuwezeshi kucheza playoff kwa sababu lazima amalize katika nafasi ya pili na apate pointi nyingi ambazo na kuna timu ambazo, imagine kuna timu ambazo zipo katika makundi yenye timu 6 6. Kwa hiyo zinakuwa na advantage kubwa kuliko timu ambazo zipo kwenye kundi la Tanzania. Kwa hiyo kuna ile mechi ambayo ni must win kwa Taifa Stars na wachezaji inabidi wapambane sana.
Okay, sawa. Okay, ni mechi ngumu kweli kweli dhidi ya Morocco, lakini pia twende tukasikilize kile ambacho amekizungumza Simon Happygod Msuva.
Nakumbuka ndio walitufunga mchezo wetu ule wa kwanza nyumbani, lakini kila mchezo unakuwa na approach yake. Walimu wameangalia nini cha kufanya, na ukiangalia pia ni timu tunacheza nayo, kila mtu anaifahamu ina ubora gani kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini hata sisi pia tuna ubora wetu. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri huu mchezo na tumejiandaa vizuri kwa uwezo wa Mungu mpaka siku ya mechi.
Naamini sote kwa pamoja tutaamka salama na tutawakilisha Tanzania yetu, maana Tanzania wanatutegemea, Watanzania wote wanatutegemea. Kwa hiyo hatuhitaji kuwaangusha, na sisi kwenye group letu tunahitaji kushinda, na tukishinda tunajiweka sehemu nzuri zaidi. Kikubwa tu commitment, yani sisi inatakiwa tupambane paka filimbi ya mwisho, hakuna namna, kwa sababu tunakutana na watu ambao kwanza wapendi kukimbia, wanapenda kucheza. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupambane kuanzia mwanzo mpaka mwisho, inabidi tukimbie sana. Yani inabidi hii mechi iwe mara mbili na ile ya Guinea tuliocheza Tanzania, kwa sababu tumekuja kukutana kwanza na hali ya hewa tofauti, hali ya hewa kidogo baridi, lakini mimi naamini wachezaji wako vizuri, sote kwa pamoja tuko vizuri mpaka siku hiyo ya game. Naamini tutafanya kitu kikubwa na watu watashangaa.
Kikosi ni kizuri kwa sababu kuna wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa na mashindano haya ambayo tunaenda kucheza, kwa hiyo tunaamini tunaweza tukafanya vizuri. Hali ya hewa ya Morocco ni baridi, kwa hiyo kikubwa mchezaji kama mchezaji ni kuadapt mazingira, haijalishi ni utachukua muda gani, lakini inabidi uadapt mazingira, lakini hali ya huku ni baridi sana sana. Cha kwanza Watanzania tunapenda watupe sapoti na pia watu wa dua zao tunazitegemea, na kupitia wao kwa maombi yao sisi tunaweza tukafanya tukaondoka na alama tatu katika mji wa Morocco.
Naam, ni wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wakizungumzia mchezo wao huo dhidi ya Morocco, akimaliza hapo Suleiman Mwalimu ambaye pia anacheza soka la kulipwa pale pale Morocco akiwa anakipiga ndani ya klabu ya Wydad Casablanca ya pale Morocco. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na wakati mzuri ama ni tumaini lingine pia kwenye kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania. Ukiwa bado uko nasi katika dakika 90, kumbuka usiondoke, na bado tunayo mengi ya kuweza kukupa katika dakika 90. Ulama Idd Salum niko hapa pamoja na Lilian Mukulu, lakini pia Charles Abel pia tuko naye hapa katika kuwaleteni yale yote ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Kwa uchache sana Charles Abel, kwa uchache mno, tufanye nini tuweze kumaintain game hiyo dhidi ya Morocco tusipoteze?
Nadhani Msuva amemaliza kila kitu. Lazima wachezaji wetu wakimbie sana ndani ya uwanja.
Wakimbie sana.
Pengine wakimbie mara mbili ya umbali ambao watakavyo wachezaji wa Morocco, kwa sababu maana yake Morocco ni timu ambayo lazima tukubali ukweli na ndo uhalisia kwamba ni timu ambayo inaundwa na wachezaji wengi ambao ni bora, wako nyumbani, kwa hiyo lazima yeah.
Sawa. Wakimbie sana. Sawa, tunakwenda katika mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea. Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na bado uko nasi katika dakika 90. Ulama Idd Salum, Charles Abel pamoja na Lilian Mukulu. Na sasa tunakwenda kuangalia Championship, ligi ya daraja la kwanza, zamani ikiitwa hivyo Championship, ambako kule sasa kuna moto unawaka kweli kweli. Kuna timu ambazo zinawania kupanda ligi kuu ya NBC katika msimu unaokuja, jinsi ambavyo wamefungana, kama ambavyo unatazama hapo top 6, Mtibwa Sugar wao ndio vinara, michezo 24 alama 57, lakini Mbeya City wao wako nafasi ya pili alama 52. Stand United chama la wana hawa kutoka Shinyanga wana alama 52, lakini Geita Gold wao wana alama 48, Team A wana alama 47 na Mbeya Kwanza wana alama 42. Yaani hapo hawachiani, kila mtu akiweka mguu mwenzake anaweka. Mtibwa yeye kama kidogo amejiepusha kidogo na nafasi ya pili mpaka nafasi ya sita. Ukiangalia Lilian.
Bado yeye ni weka tuweke wanasema. Kitazama Mtibwa nafasi aliyopo na gap ambayo alikuwa nao la mwanzo, amepunguza gap kwa kiasi kikubwa sana.
Inazidi kupungua
Yes. Kwa sababu Mtibwa alikuwa anaongoza ligi kwa zaidi ya point 7 kama sio 8. Hivi sasa ni point 5, maana yake ni ushindi mechi moja na sare mechi mbili, mtu anakufikia sehemu ulipo.
2
Mtibwa alikuwa na uwezo kabla mechi hizi mbili za mwisho, kabla mechi moja, kabla ya kupoteza mechi ya before ya kushinda, alipoteza mechi moja, alikuwa anatakiwa ushindi mechi hizi tatu ataweze kuwa bingwa wa ligi kuu ya Championship, ila akapoteza point akashuka.
na 3.
Kwa hiyo unaona msa gap bado ni gumu, na ukiangalia na aina ya mechi ambazo uko nazo. One thing ambacho ukiangalia jedwali ni kwamba hii inaonyesha ukubwa au ukomavu wa ligi kuu ya Championship. Maana yake nini? Kwamba hadi hivi sasa katika idadi ya mechi ambazo zimebaki bado haijafahamika ni nani anaenda ligi kuu. Yes, kuna watu ambao wana advantage kulingana na alama ambazo zipo, ila bado kuna challenge na nani anaenda kucheza Championship.
Kwa hiyo kuna ugumu wake ambao unaonekana, na hii unazidi kuongeza chachu kumaanisha kwamba kuna uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika kuona hichi ambacho kinatokea. Ukitazama aina ya wachezaji ambazo hizi timu nne za juu wapo, na wachezaji ambao wana historia na ligi kuu ya NBC Premier League, wachezaji ambao waliwahi kucheza NBC. Kwa hiyo I believe ni moja ya championship ngumu kwa miaka hivi karibuni ambayo mimi naiona kwamba inawezekana hata bingwa asiwe Mtibwa au bingwa asiwe Mbeya City kulingana na jinsi table ilivyosimama.
Tebo kweli inatisha. Inatisha kweli kweli. Na kule ndo wanaambiwa mbungi inapigwa. Charles Abel.
Unajua hii ligi raha yake ni kumaliza.
Kumaliza.
Yaani kumaliza sio kuanza.
Okay.
Yaani
Kwa hiyo kuna watu walianza hapo kumaliza na kuwa mlima.
hesabu zote zitapigwa, lakini hesabu za kumalizia ndo zinakuwa zinamata, kwa sababu ndo zenye ambazo zinaamua kwamba unaenda unapopataka au unabaki ulipo au unaenda sehemu ambako hukupataka. Sasa ukiangalia kwa mfano Stand United, namna ambavyo walikuwa mzunguko wa kwanza ni tofauti na alichokifanya mzunguko wa pili. Yaani sio, haikuwa timu ambayo pengine inapigiwa hesabu kwamba inaweza ikaleta changamoto katika hii ligi, kutokana na kile ambacho kifanya mzunguko wa kwanza.
Katika mzunguko ule wa kwanza.
Sasa imeweza kuchomoza, yani tunasema imedefy odds mpaka hadi imekuja kuwepo katika nafasi ya nini ya tatu kwa tofauti ya pointi 5 na anafanya nini, anaongoza. Kwa hiyo hii kwanza peke yake hii inaashiria kwa namna gani ligi hii imekuwa haitabiriki. Yani lile ameongea vizuri sana Mtibwa, uelekeo wa watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Mtibwa anakwenda kumaliza shughuli mapema, lakini alienda Mbeya akaangusha pointi 2,
Mapema. Akapoteza.
Bila bila.
akaenda Songea, bao dakika za mwisho kabisa la Songea United likamfanya angushe 3, pointi 5 maana yake.
Kaenda Shinyanga.
Akaenda Shinyanga anaangusha pointi 3, maana yake pointi 8. Sasa hebu jaribu kuangalia kwamba katika zile pointi 8 Mtibwa angalau angepata 4, leo angekuwa wapi? Au angepata 3.
Hata mechi ya juzi anafanya comeback dakika za mwishoni kabisa.
Hiyo ameshashinda sasa, hatuwezi kuihesabia. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo hizi timu, kwa sababu ukiangalia pale utofauti kati ya mtu wa kwanza na nafasi ya sita ni tofauti ya pointi 15 ambayo ni michezo mitano.
Ni mechi ambayo alishinda juzi. Na wa pili.
Kwa hiyo hata mtu ambaye yuko nafasi ya sita anaona kwamba inawezekana na mimi ninaweza nikapambana, huyu wa kwanza labda nisimfikie, lakini wa pili naweza nikazima naye, kwa sababu ukiangalia mtu wa pili na wa sita tofauti pointi 10 ambao ni michezo minne tu.
Lakini wa pili tofauti wa kwanza wamesema wa pili na wa sita.
Wa sita
Yaani mtu wa nafasi ya pili na nafasi ya sita utofauti ni pointi 10 tu, ambapo kwanza huyo mtu wa sita ana mechi dhidi ya hao watatu, yani kati yao wa juu hao kuna watu wana mechi nao.
Yes. Wa juu.
Maana kama akiweza kuwafunga maana anapunguza pointi kati yao na wao. Lakini bado kuna mechi zao wa juu dhidi ya washindani wengine wapo hapo juu. Yaani kuna baadhi ya mechi ambazo zinahusisha timu hizi hizi ambazo ziko pale katika nafasi hizi sita.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kwa hali ilivyo raundi tatu zinazokuja, yani hizi raundi tatu zinazokuja, yani raundi ya wiki na ile inafuata na ile inafuata,
Zitatoa picha.
ndo zinakwenda kutupa picha rasmi nani yupo katika mazingira gani na anaelekea kufanya nini. Geita ni timu ambayo ilikuwa ndo anamfukuza zaidi Mtibwa, na hata watu wa Geita wenyewe walikuwa wanaamini kwamba wao na Mtibwa ndo wanafanya nini,
Amekaa muda mrefu sana nafasi ya pili.
wanapanda.
lakini jaribu kuangalia namna ambavyo wameslip hivi karibuni, wameangusha pointi katika mechi ambazo
Wanarudi ligi kuu. Fungwa na Big Man mabao mawili.
leo unamzungumzia Geita, naye sasa anaanza kutafuta, anaanza kupiga hesabu mbili, kupanda moja kwa moja na angalau kupambana kupata playoff. Kwa hiyo sio mchezo.
Unajua hizo mechi sita ambazo Geita wamepoteza, yaani kama kumbukumbu yangu ni njema, 4 ni mzunguko wa pili. Yaani unaona kabisa kwamba raundi ya pili wanapoteza pointi takriban 12 katika mzunguko mmoja. Kwa hiyo I believe ndio nikasema tokea mwanzo hii sasa hivi championship ina ugumu wake, na naamini kama alivyosema Charles, atakayeweza kumaliza vizuri ndio mtu ambaye anaenda ligi kuu.
Na unaona hapo jinsi ambavyo Geita wamepoteza michezo mingi katika raundi ya pili tofauti na michezo ya raundi ya kwanza, lakini Stand wao wenyewe walipoteza michezo mingi sana raundi ya kwanza. Raundi ya pili ndio imekuja kuimarika zaidi. Ndio kama alikuwa anasema Charles Abel, siku zote unapoanza katika championship yule anayemaliza vizuri ndio anakuwa Naam, na hizo ndo timu sita ambazo zimekabana koo katika msimamo wa championship. Na sasa tunakwenda kuangalia katika zile timu nne, michezo yao sita ambayo imesalia. Tukianza na vinara wa ligi hiyo Mtibwa Sugar, michezo yake ambayo imesalia michezo sita ni kwamba anakwenda kucheza na nani? Anakwenda kucheza na TMA hiyo hapo Mtibwa Sugar ambao watakuwa nyumbani pale Manungu Mvumero Turiani mkoani Morogoro kuwakaribisha TMA. Lakini mechi ya pili atacheza pale pale Manungu dhidi ya Mbuni kutoka Arusha, na mechi ya tatu dhidi ya Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza atakuwa nyumbani, anatumia uwanja wa anatumia Mtwara
Ambayo Mtwara wanatumia uwanja na Ngwanda sijaona.
na Ngwanda, sijaona Mbeya Kwanza.
Mtwara, yes.
Na Bigman watakuwa nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar pale Lindi pale uwanja wa Ilulu, na Transit Camp ya hapa Dar es Salaam dhidi ya Mtibwa Sugar na Mtibwa Sugar dhidi ya Kiluvya.
Hao wanatumia uwanja wa Ilulu. Yes. Morogoro wanatumia Jamhuri Morogoro.
Transit Camp Morogoro.
Yeah.
Kwa hiyo
So hii mechi ni kama Mtibwa yuko nyumbani.
ya
Yaani yupo ugenini lakini ni nyumbani kwa sababu mechi Jamhuri Morogoro, ambapo ni uwanja ambao pia Mtibwa wamekuwa wakiutumia kwa baadhi ya mechi ukiondoa uwanja wa Manungu.
Kwa hiyo katika michezo sita ya Mtibwa, tatu nyumbani, tatu ugenini. Tutazame katika hii sita michezo, ni mchezo upi ambao unaweza kusema Mtibwa minne nyumbani, kumradhi, minne nyumbani, mitatu ya mitatu. Na ukiangalia katika hii michezo mitatu ambayo Mtibwa anakwenda kucheza, unaweza kusema ni mechi ipi ambayo pengine kuna shaka hata Mtibwa kuangusha alama?
Kwa kile kilichotokea mechi ya Mtibwa na Biashara juzi ambayo imepita, Mtibwa anapata ushindi wa mabao 3.
Na
Hii mechi ya TMA ni ngumu japo Mtibwa yuko nyumbani.
mechi ya TMA
Hii mechi ya TMA kwa sababu unajua TMA ni aina ya timu ambayo imekuwa haieleweki eleweki. Yaani ninaposema haieleweki ni timu ambayo haina unyonge huo ugenini.
wanacheza
Yaani ni timu ambayo inaweza ikaenda ugenini na ikafanya surprise. Na imesha prove hivyo. Kuna viwanja karibia vitatu imechukua point away. Na ukiona timu ya ligi ya Championship inapata point, yani inavuna point 3 katika mchezo ugenini, maana yake ni timu ambayo hutakiwi kuibeza. Ni timu ambayo inaweza ikakusurprise muda wote. Na ukiangalia aina ya wachezaji ambao wapo TMA hawapishani sana daraja la ubora na wachezaji ambao wapo Mtibwa Sugar.
ligi kuu wa Mtibwa Sugar ya
Yes. Kwa hiyo naona ni mchezo ambao ni mgumu sana kwa Mtibwa. Lakini ukija mchezo mwingine ambao nauona ni mgumu ni dhidi ya Mbeya Kwanza.
Mtibwa na Mbeya Kwanza.
Dhidi ya Mbeya Kwanza kwa sababu ndio hivyo kama ambavyo nilisema kwamba Mbeya Kwanza hadi leo hii tunavyozungumza gap kati yake na Mtibwa ni pointi ngapi? Ni pointi
Mbeya Kwanza ndo nafasi ya sita.
Mbeya Kwanza yuko nafasi ya sita. Amezidiwa pointi
Ile 57 48 point 9 15
yani amezidiwa pointi 15. Kwa maana hiyo kwamba Mbeya Kwanza ili kumfrustrate Mtibwa anatakiwa amfunge kwenye mechi hii, apunguze ile gap la pointi. Wakati huo akijaribu kufanya nini? Kumvizia Mtibwa kwenye hizo mechi zingine dhidi ya yeah.
anazocheza.
Imagine kwa mfano Mtibwa anaangusha pointi na TMA. Afu Mbeya Kwanza anashinda mchezo wake kwenye raundi hii. Maana Mbeya Kwanza anaweza akakutana na Mtibwa labda akamfunga, labda zikabakia pointi kutoka 15 labda zikabakia labda pointi 10 au pointi 11 ambazo pengine inawezekana akafanya nini? Akazicapitalize. Kwa hiyo game ya Mbeya Kwanza pia ni mechi ngumu sana. Lakini mechi nyingine ngumu ni ya Bigman ambaye naye anaonekana sasa hivi uwanja wake wa nyumbani umekuwa ni machinjio.
Okay. Na kumbuka Mtibwa walikuwa wanaongoza tofauti ya alama 10 na timu ambayo ilikuwa nafasi ya pili. Sasa zimebakia alama 5 baina yake na timu ambayo iko nafasi ya pili. Lakini kuna mechi nyingine ambayo naitazama kwamba inaweza kuwa pia ni miongoni mwa mechi ngumu. Bigman watakuwa pale Ilulu Lindi wakiwakaribisha Mtibwa Sugar. Lilian.
Cha kwanza matokeo ambayo Bigman amepata katika michuano ya CRDB Cup na ukiangalia hata matokeo ambayo anapata katika Championship, haitakuwa mechi nyepesi. Amezungumza vyema Charles, hasa ukiangalia mechi ambayo alicheza Mtibwa dhidi ya Biashara United. Ni mechi ambayo unaona dakika 10 za mwisho ndio mechi ambayo Mtibwa anaondoka na matokeo. Na sio mechi hiyo tu, ni takriban mechi mbili mfululizo Mtibwa anafanya comeback dakika za mwishoni. Na one thing ambacho Bigman chini ya Zuberi Katwila amekiweza ni sehemu yao ya ulinzi. Ni moja ya timu ambayo wana uwezo mkubwa sana wa kupaki basi. Wakishapata matokeo wanayotaka kurudi nyuma kuachia mpira katika eneo lao katikati, wewe cheza ila huku chini ufiki. Ni moja ya timu ambayo imeweza kuweza katika kujidhibiti katika eneo hilo. Kwangu ambacho nakiona kwa Mtibwa, inawezekana ikawa ni timu ambayo inafunga magoli mengi sana, ila ni timu ambayo nyuma pia kumevuja. Yaani rahisi sana kuonana na goalkeeper Mtibwa.
Na goalkeeper.
Yaani ukiangalia michezo alizocheza ni goalkeeper ndo anaonekana mtu ambaye anaisave Mtibwa mara nyingi sana, akifanya a lot of saves. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kutana na timu ambayo inaweza kutafuta matokeo alafu ikarudi nyuma kukaba, maana yake utapata shida sana kwenda kuifungua, na kama wewe wakaweza kufungua mapema wanaweza kupata matokeo. Silaha ambayo Mtibwa ambao wako nayo hivi sasa ni timu ambayo eneo lake la ushambuliaji ikiongozwa na Raiza Hamis, ni sehemu
Hafiz.
Raizen Hafiz.
Hafiz, sorry. Ni sehemu ambayo imeonekana kama vile imepona, ni sehemu ambayo iko katika nuru, ni sehemu ambayo ina ubora mkubwa sana. Kwa kwangu, yes, haitakuwa mechi nyepesi. Cha tatu ambacho naona sio mechi nyepesi, Zuberi Katwila amekulia Mtibwa. Zuberi Katwila anafahamu asilimia nyingi ya wachezaji ambao wanacheza Mtibwa, kwa sababu inawezekana alikuwepo nao wakati anaifundisha Mtibwa au hata wakati anafundisha vilabu vingine. Kwa hiyo naamini kabisa kulingana na hii haitakuwa mechi nyepesi, ila faida ambayo wako nao Mtibwa ni kwamba ni timu ambayo inafunguka dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Yaani muda wote wenyewe wanakufunga. Ukicheza na Mtibwa haijaisha mpaka imalizike.
Okay. Naam, ni mechi hizo za Mtibwa Sugar. Na mechi nyingine ni kuhusiana na klabu ya Mbeya City ya pale jijini Mbeya katika michezo yake ambayo imebakia ni dhidi ya Stand United. Kazi ipo. Na mechi inayofuata ni dhidi ya Biashara United ya pale Musoma Mara. Mbeya City atakuwa ugenini na Polisi Tanzania ikiwa nyumbani watawakaribisha Mbeya City, na mechi nyingine Mbeya City ikiwa pale nyumbani dhidi ya Cosmopolitan, na Mbeya City watacheza na Green Warriors. Hii mechi ya Mbeya City na Stand United, bonge moja ya mechi.
Unajua, ndio maana nilipigia hesabu kwamba raundi tatu zinazofuata zinaweza zikatupa ile picha halisi. Leo nazungumza Mbeya City yuko nafasi ya pili akiwa na pointi 52. Lakini anakwenda kucheza mechi tatu. Mechi ya kwanza ni dhidi ya Stand United, mechi tatu zinazokuja, ambayo Stand United yuko nyuma, yani wako sawa wote kwa idadi ya pointi. Maana ni mechi ambayo atakayefungwa, yani atakayeshinda anamsaidia Mtibwa kama Mtibwa atashinda.
Atakayeshinda
Yani kama Mtibwa atashinda mechi yake ya raundi inayofuata, na Mbeya City na Stand atakayeshinda atakuwa anamsaidia Mtibwa.
Mtibwa, kwa sababu anampunguza mwenzake
Yani anampunguza mwenzie, wakati huo naye anafanya nini? Anajaribu kusogea. Lakini mchezo unaofuata anacheza na Biashara United. Biashara ambayo yuko mkiani, anajaribu kujipapatua angalau asiende na maji.
asiende na maji.
Timu kama hizi mara nyingi unavutana nazo katika hatua kama hizi, tena zikiwa nyumbani ni timu hatari sana. Lakini kuna mechi nyingine inayofuata baada ya hapo, mechi dhidi ya Polisi, ambaye Polisi alimsimamisha mtu juzi kati, ambaye katika mbio za ubingwa, katika mbio za kuwania kupanda hiyo, katika alimsimamisha Geita nadhani.
Ni Stand
Geita pia alisimamishwa na Polisi.
Polisi kamsimamisha Stand, kamsimamisha Geita.
Kamsimamisha Stand, kamsimamisha Geita, timu mbili ambazo ziko kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo bado mechi za Mbeya City naona game ya Stand inaweza kama ina dalili za sare au ushindi kwa Mbeya City, lakini mechi mbili, mechi kati ya Biashara na mechi kati ya Polisi Tanzania, naona kuna uwezekano hapa wa Mbeya City akaangusha point katika mchezo, yani kama hataangusha point katika michezo hii miwili, basi kuna angalau mmoja ataangusha point.
Na mechi hii kumbukwe, Stand hii mechi itachezwa tarehe 30. Walikuwa wanacheza tarehe 28, wanacheza tarehe 28 kombe la shirikisho la CRDB.
Ndio.
27 kumradhi. Kwa hiyo mechi inakwenda kuchezwa tarehe 30.
Na wote wapo kwenye CRDB.
Stand United. Wote wako, yani hapa peke yake tunapata picha kwamba wamekuwa ni bora katika championship, na ndio maana ule ubora wao umewafanya kuwa kuingia katika 16 bora ya CRDB, lakini mmoja tayari yuko
Mbeya City na anacheza CRDB na
Sema yeye ashavuka katika hatua ya robo
robo finali.
si ndio robo
finali.
Yuko robo finali
finali
Bado.
Mbeya City.
Stand na hiyo timu zote ziko kwenye hatua 16 bora.
Stendi anacheza na Giraffe Academy, akishinda anakwenda hatua ya robo finali.
Mbeya City kamfunga. Mbeya City kashaenda robo kamfunga Mtibwa 2-1, mechi ambayo ilisha kwa penalti
Mbeya City tayari alimfunga Mtibwa.
Kashaenda.
3.
Sasa hapo unajaribu kuona ni kwa namna gani hiyo ratiba ilivyokuwa tricky kwa Stand. Yaani unacheza Kambarage tarehe 28, wakati huo tarehe ngapi?
30 27.
Yaani unacheza Kambarage tarehe 27. Mchezo unapomalizika tu una safari ya almost siku, yani masaa saa 24 kuifuata
Safari Mbeya.
Mbeya.
Mbeya. Yaani unatoka Shinyanga ni almost yani kilomita 1000 na mpaka Mbeya. Recovery ya wachezaji, mapumziko, sio na nini. Unatakiwa ucheze na mtu ambaye yuko Mbeya amepumzika na pressure yoyote.
Anakusubiri
Kwa hiyo ni very tricky fixture kwa Stand United.
kwa Stand.
Na uwanja ambao anaenda kuchezea. Unajua katika upande wa Championship, Mbeya City ni moja ya timu ambayo imebahatika kuwa na mashabiki wengi sana katika kiwanja chao cha nyumbani. Yaani ni sehemu ambayo mashabiki wameamua kuja kuisupport timu yao. Kwa hiyo unaona kabisa ile harmony ambayo wanakuwa nao Mbeya City mbele ya mashabiki wao. Ukitazama hata mechi dhidi ya Mtibwa, kuanzia ile mechi ya CRDB, mechi yao ya ligi pia dhidi ya Mtibwa. Kwa kwangu naamini hiyo inawezekana ikatengeneza mchezo tofauti sana kwa Stand kulingana na mashabiki jinsi wanavyosupport hii timu. Kitu kingine ambacho nakiona kwa Mbeya City, ukiangalia mechi ambayo Mbeya City wamecheza kwa hivi karibuni, zinatengeneza chachu kubwa kuelekea katika hiyo mechi. Tunakumbuka kwamba Mbeya City licha baada ya kutoka sare dhidi ya Mtibwa katika ligi, akacheza katika michuano ya CRDB akamtoa Azam FC. Akatoka hapo akacheza na Mtibwa akamtoa katika CRDB Cup. Akaenda kwenye ligi akashinda. Kwa amekuwa na matokeo bora katika mechi zake nne za mwisho, amepata 100% ushindi. Yaani sio katika every tournament. Anaenda kukutana na Stand. Na mimi ni mechi ambayo itakuwa na ugumu wake hasa kulingana na alama ya point ambazo wamezidiana. Ila ubora wa Mbeya City ni kitu ambacho kinaweza kaamua hii mechi. Kwa nini? Ukiwatazama Mbeya City, sehemu ya kwanza ambayo ni silaha yao kubwa ni eneo la katikati.
Okay.
Ni watu ambao wanapenda kumiliki mpira katika eneo la midfield, na ukiwatazama Stand wao wanapenda kukimbia katika eneo la pembeni. Kwa hiyo I believe kulingana na ubora hizi timu, mechi inaweza ikawa nzuri, ila Mbeya City ana added advantage kuondoka na alama tatu katika uwanja wake wa nyumbani.
Mbeya City. Okay. Kazi ipo, ni michezo hiyo ya Mbeya City ya ambayo imesalia katika ile championship, na tulikuwa tunaangalia mchezo mmoja baada ya mwingine, lakini mchezo wake dhidi ya Stand United ni miongoni mwa michezo ambayo kwa sababu wote wamefungana alama 52 katika msimamo ule wa championship, ambako juu yao yuko Mtibwa Sugar wakiwa na alama 57.
52.
Mechi za Stand United ndio hiyo dhidi ya Mbeya City, lakini mechi nyingine wanakwenda kucheza na Songea United. Stand watakuwa nyumbani dhidi ya Green Warriors na watacheza na Cosmopolitan ugenini, watacheza na Polisi Tanzania ugenini, na pia watacheza nyumbani dhidi ya Geita Gold. Stand wanakuwa nyumbani michezo moja, mbili, michezo miwili, michezo minne wanakuwa ugenini.
Miwili tu mchezo, lakini unazungumzia yani katika hiyo michezo ya ugenini, labda mchezo ambao kwa upande wake ni mwepesi, ambao pengine anaweza akasema kwamba inawezekana akapambana akachukua pointi kirahisi, ni mchezo dhidi ya
Cosmopolitan.
Cosmopolitan. Lakini ukiangalia michezo mingine iliyobakia ya away sio michezo miepesi kwake. Mchezo dhidi ya Mbeya City ni mshindani wake. Kija dhidi ya Songea United, Songea United ni timu ambayo imeonekana ni sumbufu inapokuwa nyumbani na imeweza kupata matokeo ya kushangaza yani kwa kupata ushindi. Stand United ni mshindani, ana mechi dhidi ya Green Warriors nyumbani ambayo sio hiyo ni advantage kwake, na hiyo ya Cosmo away. Lakini Polisi ni timu ambayo tumetoka kuzungumza ilimsimamisha Geita, na bado kuna mchezo dhidi ya Geita Gold ambao huo mchezo tunasema ni kama dabi ya kanda ya Ziwa.
Stand Geita, Stand Mbeya City. Hapo unaweza kukuta mmoja tena ambaye alikuwa anapewa nafasi kubwa ya kwenda akadondosha alama 6.
Yes.
Kwenye timu za top 4 mtu ambaye amebakiza fixture ngumu ni Stand United. Yaani lazima tuseme ukweli. Yaani tazama fixture yake ni ngumu kuelekea katika kutafuta zile nafasi nne za juu ni Stand United.
Mtu ambaye
Kwa sababu gani? Katika hizo nafasi nne za juu ana timu hizi mbili ambazo zote zinatafuta nafasi nne za juu.
2.
Kwa hiyo unaona kabisa hiyo ni moja ya challenge ambayo anakutana nayo. Katika hizo nafasi nne za juu anakutana na timu mbili ambazo zinajipambanua katika ili isishuke daraja, yani zina tie their socks, yani zinafunga socks ili at least kile kikombe cha kushuka daraja kiwaepuke. Kwa hiyo unaona kabisa fixture yao iko very tricky na ni fixture ambayo Stand wanatakiwa kama waandamani kupanda ligi kuu wacheze vizuri katika mechi zao. Na ukiangalia katika fixture hiyo hiyo ana mechi hizi mbili nyumbani tu.
2.
Na ukiangalia katika fixture hizo hiyo ukitazama namna gani distance ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bado ni mtihani kwa Stand. Kwa sababu gani? Anatoka Mbeya, akitoka Mbeya anaenda Songea.
Stand huyo huyo.
Stand huyo huyo. Akitoka Songea anarudi Shinyanga. Akitoka Shinyanga Kwa hiyo unaona kabisa kwamba atatembea sana kwa umbali mrefu.
Sababu katika hiyo michezo sita miwili tu anacheza nyumbani.
Na sio tu miwili, hiyo miwili tu eneo la distance. Anaanzia Mbeya, anatoka Mbeya anaenda Songea, anarudi nyumbani. Akitoka nyumbani anarudi tena Pwani. Yaani unakuta kabisa kwamba ratiba yake imekuwa vita, kuna ugumu wake ambao upo. Safari ni nyingi sana na ukiangalia na fixture ilivyo, kwangu mimi naona ni mtihani.
Safari dume sana hiyo Shinyanga Mbeya.
Alafu Songea.
Alafu Songea.
Alafu Shinyanga.
Ndio championship hiyo. Naam, ni michezo ya Stand United ambayo michezo miwili watacheza nyumbani, lakini michezo minne watacheza ugenini. Lakini michezo ya mwisho siku zote kuna zile timu ambazo ziko katika danger zone hazikubali kupoteza alama, lakini pia kuna timu ambazo unacheza nazo mnawania nafasi moja ama mbili kule juu. Unaona jinsi ambavyo ugumu unaongezeka. Na michezo ya Geita Gold ni watacheza nyumbani dhidi ya Cosmopolitan, lakini mechi nyingine ni Green Warriors watakuwa ugenini ukiwalika Geita Gold. Geita watakuwa tena nyumbani dhidi ya Songea United, lakini pia watakuwa nyumbani dhidi ya Mbeya City, watakuwa ugenini dhidi ya Biashara ya pale Musoma Mara, na watakwenda Shinyanga kuwakabili Stand United. Michezo ya Geita nayo imekaa ugumu wake nao unaonekana
Sasa Geita michezo yake mitatu ya kumalizia ndio very tricky kwa upande wake. Na kwa namna yoyote hii michezo mitatu inayofuata Geita anatakiwa aokote pointi. Yaani achukue, yaani hakikisha anachukua 9 dhidi ya Cosmo, dhidi ya Green Warriors na dhidi ya Songea United. Kwa sababu baada ya hapo ana milima mitatu migumu.
Ambayo ni dhidi
Yaani ana milima mitatu migumu. Kwanza dhidi ya Mbeya City ambaye ndo mshindani wake, lakini ana Biashara United ambaye anajipapatua kule chini na yuko nyumbani na alikuwa anautumia vizuri uwanja wake wa nyumbani.
mshindani wake
Lakini mchezo mwingine ni huo wa dabi dhidi ya Stand United.
Stand.
Kwa hiyo nadhani Geita ukiangalia gap kati yake ya point na ana point 48 kazidiwa point 4 na Stand na Mbeya City, lakini kazidiwa pointi 9. Amezidiwa pointi 9 na Mtibwa Sugar. Hizi ndio mechi za Geita kujirudisha kwenye nafasi nzuri.
Okay.
Akishindwa kuchukua hapo, yani akiteteleka hapo, akaangusha pointi angalau kwenye mechi moja, tunaanza kumpigia hesabu zingine Stand.
Stand United.
Yeah.
Sawa, ni michezo hiyo ambayo imekuwa na ugumu, ukitazama tu unapata ile picha halisi kwamba michezo ni migumu. Lakini tukizungumzia Geita Gold, Stand United, Mtibwa Sugar, timu tatu hizo, alafu kuna na Mbeya City.
Mbeya City.
Mtibwa kama taa kijani hivi kama imeshawakawaka hivi.
Yes. Bado kwa sababu ukitazama walikuwa wako mbele kwa point 10. Na ukiangalia mechi zao za hivi karibuni mara nyingi unaona kabisa kwamba na wenyewe hata kupata matokeo wana struggle. Yes. Wanawezekana wakawa wanaongoza ligi. Ila alama 5 ni ndogo sana, ni mechi mbili hizo. Ambapo kama akiweza kupoteza alama katika mechi mbili na mwenzie akapata ushindi katika mechi tatu, maana yake anamvuka. Kwa hiyo bado ndio maana nikasema hii fixture bado ni tricky katika timu zote nne ambazo zinania kufuzu kuelekea katika upande wa kwenda lini ligi kuu. Though Mtibwa anawezekana ana advantage kwamba inawezekana asiwe bingwa, ila kwenda anaweza akaenda kulingana na idadi ya points ambazo ziko nazo. Ila bado ni tricky fixture kulingana na matokeo ambayo yako nao Mtibwa kwa hivi karibuni. Ila bado yeye ndo timu ambayo inaonyesha kama ina ugumu wake kiasi.
Kwa kweli unaona nani anaweza kwenda?
Mimi kwangu Mtibwa anaweza akaenda, Mbeya City anaweza akapanda.
Mtibwa na Mbeya City. Charles Abel.
Mimi bwana, kiukweli ukiangalia kwa hizi timu mbili, kwa hizi timu ambazo ziko pale juu, angalau naweza nikampa asilimia kadhaa Mtibwa kwamba ana nafasi ya kupanda. Lakini kwa timu nyingine ambayo itaungana nayo ni ngumu sana kwa sasa hivi.
Hizi zingine ambazo zimebaki.
Yaani naona bado hii mbio ziko wazi kwa Mbeya City, Stand United pamoja na Geita Gold.
Kwa kila timu katika zile timu nne. Geita.
Na hata Mbeya, hata TMA. TMA na Mbeya Kwanza sio timu ambazo unaweza kuzibeza.
Hata timu A.
Kwa sababu ukiangalia gap kati ya hao na wale waliokuwa nafasi hadi nafasi ya pili sio kubwa sana. Kwa hiyo naona hapo kwa nafasi ya kwanza, yani kati ya zile nafasi mbili za kupanda moja kwa moja, Nafasi moja Mtibwa naona ana nafasi kubwa ya kuchukua nafasi moja, lakini hiyo nafasi ya pili nadhani yoyote anaweza.
Ya kuchukua nafasi moja. Anaweza kaenda. Naam, ni timu hizo za ukiangalia hapo Mtibwa Sugar, Mbeya City, Stand United, Geita Gold, TMA na Mbeya Kwanza, top 6 hiyo. Ukitazama hapo unaona jinsi ambavyo wamefungana kweli kweli. TMA amewazungumzia hapa Charles Abel alama 47, wakipata ushindi katika michezo miwili wanakuwa na alama 53, unawafikia hata wale wa pale juu ambao watakutana wenyewe kwa wenyewe. Unaona jinsi ambavyo wakijikwaa, wakienda sare, michezo miwili ya ushindi kwa upande wa TMA, unaona kabisa wanasogea pale.
Na ukiangalia.
Nikushukuru sana kwa kuwa nasi toka pale mwanzo katika dakika 90. Wewe mtazamaji wa kipindi chetu kwa siku hii ya leo, Ulama Idd Salum ambaye nilikuwa hapa, Charles Abel pamoja na Lilian Mukulu. Niwashukuru pia wote, Mtozi Pascal Kabombe kwa kuwezesha kipindi chetu cha leo kuwa bora kabisa. Hadi wakati mwingine, nikutakie siku njema.